Sasa kwa sababu ya watu kama hawa kutoelewa hata ile ma tahrif albid'a, bid'a yenyewe hasa nini, na kwa sababu ya kutoweka wazi misingi ya bid'a na maayir, measure za bid'a, bid'a inapimwaje, kuna mizani gani ya kujua bid'a? Wanazuoni wameweka mizani ya bid'a. Ibada tudahi ash-sharia la asla laha fi sharia yuradu minha at-taqarrub ila Allah ta'ala. Hivi ni vipimo vinatumiwa kujua bid'a. Sasa kwa sababu ya kutoweka wazi bid'a, ya kwamba bid'a hii ni jambo kadhaa kadhaa kadhaa, wanatumia shubha. Sasa shubha yenyewe ni kwamba anakuambia sasa kama nyinyi basi nyinyi mnapinga kwamba hii ni khairi, basi mbona nyinyi mnafanya kadhaa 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 kadhaa, hii kadhaa kadhaa nini? Akwambia kwa mfano nyinyi mnafanya mashindano ya Qur'ani, ati sasa mashindano ya Qur'ani pia ni bid'a. Naona sasa hii shubha al-mu'taridin al-wahiya, shubha ambazo ni wahia hazina misingi kabisa. Aina al-muqarana? Muqarana kwanza uko wapi baina ya musabaqa lilQur'an al-Karim, wanafunzi watu wamekaa wanafanya mashindano juu ya Qur'ani, nani amehifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni wasila min wasaili at-ta'lim, wasila min wasaili tathbit kitabillahi azza wa jalla fi nufus an-nash', la shakka fi dhalik. Wapi muqarana baina hii na baina ya zile beti za shirki unazosoma wewe katika ile hafla yako? Ukamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa min ulumika ilmu al-lawhi wal qalami, na katika elimu ulionayo wewe Mtume ni ilmu ya lawhi al-mahfuz na ilmu ya kalamu iliyoandika katika lawhi al-mahfuz. Pana mukarana baina ya musabaqa al-Quran na musabaqa na kikao cha kusoma maneno ya shirki? Pana mukarana hapo? Ukasema zote hizi mbili ni khairi. Khairi iko wapi katika kukaa na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kusema kwa mtume wake min ulumika ilmu lawhi wal qalami? Aina hadha alkhair? Kisha isitoshe, nani amekwambia kwamba musabaka haina asli inda salaf salih? Ni wewe hujatafuta na hujui. Musabaqatu alquran alkarim ina asli inda salaf salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Imam Dhahabi katika Siyar A'lam Nubala anatuambia Muslim ibn Mishkam, mwanafunzi wa Abu Darda radhiyallahu anhu, bi isnad sahih. Muslim ibn Mishkam, mwanafunzi wa Abu Darda, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema ameniambia Abu Darda, u'dud li man fi majlisina, nisabie wanafunzi walioko katika kikao chetu. Kikao kinazungumza hapa ni kikao cha Qur'an. Abu Darda alikwenda Dimishq, akajitolea muhanga maisha yake yote, akawa mwalimu wa Qur'an, muqri wa Qur'an Dimishq. Na maneno haya anayozungumza katika Jami' Dimishq Suria. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala an yusahhila lahum umurahum wa yansurahum nasra aziz. Sasa pale akiwa Dimishqi amwambia mwanafunzi wake Muslim ibn Mishkam, u'dud li man fi majlisina, nisabie wanafunzi walioko katika kikao chetu hichi, kikao cha Qur'an cha Abu Darda hicho. Akahesabu akasema faja'u, Muslim asema idadi yao ikaja alfan wa sitamiatin wa naifan, wanafunzi 1600 na zaidi. Fakanu, wakawa wanafunzi hawa. Sasa Abu Darda alikuwa anataka inamba kwa nini? Ili apate kuwagawanya katika makundi, wakae wasome Qur'ani. Vipi wasome Qur'ani? Anasema Muslim, fakanu yaqrauna wa yatasabaquna 10 10, ikawa wanasoma wanafunzi 10 wanasoma na wanafanya musabaka wa mashindano 10. Wewe mu'tarif umekuja jana na juzi unasema hakuna musabaka. Man a'lam bihadha ad-din? Man a'lam bi sunnati an-nabi sallallahu alayhi wasallam? Wewe ama Abu Darda ambaye wanafunzi wake akawagawanya katika hilaq, wakawa wanasoma na wanafanya musabaka. Fa idha salla subh, baada ya kuswali asubuhi inakwenda hiyo paka usiku, paka alfajiri. Baada ya kuswali alfajiri, infatala Ibn Mas'ud anageuka anawaelekea wanafunzi wake, yaqra'u juz'an, anasoma juzu moja ya Qur'ani, fayahdiquna bihi, wanamzunguka, wayasma'una alfadha, na wanasikiliza lafdhi anayotamka Ibn Abu Darda, lafdhi ya Qur'ani kama alivyoisoma Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo salafu salih wametuwekea wazi kwamba qira'atul Qur'an hata ikiwa ala hilaq, qira'atul Qur'an, musabaqatul Qur'an wasila min wasail at-ta'lim wa tarbiyah, wasila min wasail tathbit al-Qur'an fi thubut fi nufusi wa fi qulub al-muta'allimin.
Ni wewe hujatambua maneno haya. As'alullah subhanahu wa ta'ala bimanihi wa karamihi an yahdiyana jami'an sawa'a sabil, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.